Hongera Mheshimiwa Rais kuwa chachu ya mabadiliko ya utendaji na ufanisi na utawala bora.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi pamoja na majibu mazuri ya Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI. Naomba na mimi nijibu maswali mawili madogo ya nyongeza ya Mheshimiwa Leah Komanya kama ifuatavyo. Kwanza, kama serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, tulifanya HR audit kwa watumishi wote wa umma wakiwepo na hawa wa TAMISEMI zaidi ya 197,000 mwaka ule wa 2016. Lakini watumishi wote wale wanaoacha kazi, waliofukuzwa kazi, waliofariki hawasalii kabisa kwenye payroll ya serikali. Na naomba niliambie bunge lako tukufu na Watanzania wote kwamba kama serikali sasa hivi tumeboresha mfumo wa utumishi na mishahara kiasi cha kwamba hatutatumia tena ile Lawson version 9 ambayo tulikuwa tunatumia. Tuna mfumo wetu wenyewe. Kwa hiyo taarifa zozote zile zinazotoka kwa waajiri wote kama ziko sahihi zinatolewa siku hiyo hiyo, ikiwepo pamoja na malipo ya madai yote. Kwa hiyo niwatake waajiri wote nchini kuhakikisha kwamba wanatuletea taarifa ambazo ni sahihi na kwa wakati, na kutokana na mfumo wetu huu mpya ambao tunauanza mwezi ujao, basi taarifa za watumishi wote zitatolewa siku hiyo hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Hakika utendaji wenu unaboresha utumishi wa umma nchini, kuendana na kauli mbiu ya Rais, hapa kazi tu.